Yes, hii ni makala ambayo imeandaliwa na kusimuliwa kwako nami Grayson Mogela. Kwa nami kuanzia mwanzo wa makala hii mpaka mwisho wa makala hii.
2024. Twenzetu Dodoma. Asante sana.
Naam, na hayo ni baadhi ya maandalizi ya safari hiyo. Vijana wakiendelea kuseti baadhi ya vyombo kwa ajili ya shughuli itakayofanyika kule mjini Dodoma. Pia wengine wakiendelea kupakia mizigo pamoja na mabegi na vitu mbalimbali kwa ajili ya safari. Kama unavyoona, mkurugenzi wa vijana ya wilaya ya Dar es Salaam Bwana Fredi Madeje na baadhi ya vijana wakiendelea kupakia mizigo na mabegi kwenye gari.
Yetu safisha njia kwa mamlaka ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila aina ya pepo, kibwengo, ajali, mizuka ya barabarani tunaifadhili ya mbali tukiikemea. Tunakushukuru kwa sababu Bwana wewe unatangulia na sisi tuko chini ya mbawa zako. Bariki chombo hiki, ukijalie Bwana kiende salama na kufika salama. Pia dereva wetu ambaye anatuendesha, mtie nguvu, mpe maarifa na hekima, na ukamjaze na Roho wako Mtakatifu, tufike salama Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Na baada ya maombi hayo kutoka kwa Askofu Joshua Peter Ndalu, safari ikaanza kutokea hapa yalipo makao makuu kwa sasa ya Church of God of Prophecy jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata ya Liwiti, mtaa wa Liwiti.
Mmetisha, mmetisha. 2024. Twenzetu Dodoma. Asante sana.
Wahenga husema kucheka na kufurahi huongeza siku za kuishi. Na hata katika vitabu vya dini husema mwanadamu hana neno lolote jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka.
Nyie mnaniweza nini?
Hakika hakuna anayekuweza. Mkurugenzi wa vijana wa Church of God of Prophecy Dar es Salaam.
Alizungumza neno wakati anawaaga, sawa, amemaliza mambo yake, anataka kwenda kwenye miji mingine, si ndio? Alikuwa anaonyesha ugumu alioupata alipokuwa anafanya kazi na watu ambao hawana kitu.
Ya maskini wote kuna chance sawa. Tajiri anaweza akakosa mbingu, maskini akakosa mbingu vile vile. Tajiri ni ngumu kumtumikia Mungu kwa sababu ametoshelezwa. Na ndio maana Daudi ni mjanja, akasema usinipe utajiri wala maskini, nibaki kati kati.
Kuna namna kwenye maisha yetu tunaweza Pata vitu alafu tukadhani kwamba tumepata kwa akili zetu. Kwa hiyo tunataka kwa mfano tukirudi kwenye ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, ndipo hayo mengine mtazidishiwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba msingi wa mafanikio yetu mengine yote tunayoyahitaji, yani nyumba, magari, wake wazuri, waume wazuri, yatokee kwenye mbegu ambayo ni ufalme wa Mungu.
Safari hiyo iliendelea kupamba moto kukiwa na mijadala mbalimbali mpaka kuingia mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, mkoa ambao umechanganyika na makabila mbalimbali ikiwa wenyeji wao Waluguru na Wakaguru.
Sema nimetengua.
Ili begi ya nani?
Wewe sema nimetengua.
Bado ngumu hiyo. Begi ya nani hili? Ina vitu vya nani vya kuvunjika.
Jamani, haya majira mazuri sana.
Ila kwenye principle lazima mtu ajibu.
Maso mtu.
Hatimaye tumeingia katika jiji la Dodoma, jiji likiwa linavutiwa na taa mbalimbali ambazo zilikuwa zikiakisi mbele yetu. Na baada ya kufika hapo tukawa tumeshuka katika gari. Aliyekuandalia makala hii na aliyekuletea simulizi hii ya makala ni mimi Grayson Mogela. Kwa nami wakati mwingine tena wa mwendelezo wa makala hii.